Halo, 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 halo mrembo. Nimeona message yako. Ati unasema uko na mimba. Mimba ya nani? Yangu. Sasa mrembo, unajua nilisahau kukwambia mimi niko na bibi na niko na watoto. Na napenda mke wangu sana, napenda familia yangu. Unaona? Nilisahau tu kukwambia. So venye nimepata hiyo message ndio nikakumbuka na kuanga na bibi na watoto. Na nilikuwa nimesahau kukwambia, unaona? Alafu hey, unajua hata hiyo siku nilisahau kukwambia tutumie kinga. Ilikuwa inatakana tutumie kinga. Mbona hukunikumbusha? Hmm? Mbona hukunikumbusha? Ilikuwa inatakana tutumie kinga, unaona? Kwa sababu mimi sitaki kukuwa na watoto huku nje nje nje. Ah ah, mimi sitaki hivyo. Nitakosea mke yangu heshima. Halafu tena to make the matters worse, mimi ni mtu wa kanisa. Unataka watu wa kanisa wanichukue aje? Ah, ah, hapana, hapana mrembo, hapana. Mm-mm. Na nikuulize, wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mkubwa, unakubali aje kushika mimba hivyo, eh? Haikuwa inatakana ushike mimba, hapana. Haikuwa inatakikana ushike mimba. Ilikuwa tu ni story, ilikuwa tu ni story, tujibambe, hii story yetu ishie hapo, unaona? But sasa wewe na kerere yako unashika mimba, kwa nini sasa? Ah, ah, hapana, haikuwa inafaa, si vizuri. Sasa okay, wewe fanya hivi, wewe mi nakuomba tu, wewe jipange tu na hiyo story, wewe lea tu mtoto, Mungu atakusaidia. Si unaenda church pia wewe, uko kwa kanisa yenyu, omba tu, Mungu atakusaidia. Ama fanya hivi, tafuta tu ka kijana hapo, wewe ujiekelee, ujifanye mimba ni yake, alafu yeye akusaidie kulea huyo mtoto. But mimi ndajua tu niko na mtoto, lakini iko tu chini ya maji. Ati ni delete namba yangu? Oh, namba yako. Ni delete namba yako.